Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba watu 23 wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya Machakos Level 5 kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea na kuwaua watu 10 katika soko la Katangi kwenye barabara kuu ya Machakos kuelekea Kitui hapo jana. Baadhi ya waliojeruhiwa na ambao wanaendelea kutibiwa walisimulia yaliyojiri kabla ya ajali hiyo, huku serikali ya kaunti ya Machakos ikiahidi kugharamia matibabu yao. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Saa kadhaa baada ya ajali iliyowaua watu 10 katika kaunti ya Machakos, walionusurika wanaendelea kupokea matibabu. Mmoja wao ni Daniel ambaye alikuwa msafiri katika gari hilo.
Gari ilifanya cruise control, ndio ikaanguka, ikaroli mara tatu hadi ikaingia kwa mtaro. Hiyo ndio ilitokea.
Alikuwa anasafiri na jamaa zake watatu, wote walinusurika. Daniel anasimulia kwamba gari hilo lilikuwa linayumbayumba barabarani kwa sababu lilikuwa limebeba mzigo kupita kiasi.
Hiyo gari hata haikuwa mbio, ilikuwa tu inaenda tu mwendo wa kawaida, ni tu ile cruise control, ni mzigo tu ilikuwa imebeba makati.
Majeruhi mwingine anaelezea kuwa hakuona wala kusikia chochote wakati wa ajali hiyo.
Mimi sikuona kitu ilifanyika tu, nilifanya kujipata juu nikiwa kwa gari nilikuwa nimelala. Nilifanya kujipata huko.
Inadhihirika kuwa licha ya kubeba mzigo zaidi ya ilivyotakikana, huenda kidhibiti mwendo cha gari hilo kilikuwa na hitilafu.
Hiyo gari ilikuwa imefanya speed, ni kwa sababu I have managed to obtain the report yake ya speed governor. Iling'oa governor yake tarehe 2 mwezi wa pili, haijakuwa ikienda na governor. Kwa hivyo kidhibiti mwendo yake iko hali mbaya.
Serikali ya kaunti ya Machakos ikiahidi kugharamia matibabu ya wale ambao wanaendelea kupokea matibabu hospitalini.
We are going to take care of the patients from Kitui and we are not going to have them pay any single cent.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.